Wiki kadhaa zilizopita Davido alitumia Instagram kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo yote ambayo ameyafanya kwa mwaka 2017 na anajipa zawadi ya gari ambalo ni Bentley, gari fulani hivi la kifahari kabisa, jeupe fulani hivi. Kumbe ilikuwa bado hajalichukua. Kwa hiyo ametumia Snapchat sasa hivi kuonesha jinsi ambavyo alikwenda kuichukua gari yake na kuiona kwa mara ya kwanza live na kujaribu kabisa kama mmiliki mpya. Ameandika katika moja ya picha alizoweka Snapchat akiweka emoji za, unajua zile za love, za kufurahi, we have finally met, yani hatimaye tumekutana. Maanisha gari hili la kifahari aina ya Bentley, na hapa juu kabisa kuna kama ua fulani juu kuonesha kwamba ni jipya, na hii amechukulia katika showroom, lakini pia inaonesha akiwa ameingia katika gari akijaribisha, unajua zile akiangalia, unajua, na kuweka picha akiwa ameshikilia usukani na kuonesha masaa ya kifahari ambayo ameivaa pamoja na pete katika kidole cha mwisho, kile kidole kidogo. Davido sasa hivi ndo hivyo, kwa wale ambao watakuwa wakimuona akicruise mitaa ya Lagos na kwingine, basi watakuwa wakikutana naye akiendesha gari hili la kifahari kabisa aina ya Bentley, magari fulani wanayatumia tumia sana wa Marekani na hasa hasa wale ambao ni mastaa na wenye pesa nyingi. Ndio hivyo tena, muziki kwake jamani, kitu ambacho kwa kweli umemlipa, na hasa kwa mwaka 2017 ilikuwa ni greatest comeback kwake. Nyimbo kama If zilifanya vizuri sana, akapiga sold out shows kibao, concerts katika miji mbalimbali duniani, na vile vile bado anaendelea na kufanya tour ambazo kiukweli zinamlipa pesa nyingi sana. Bila kusahau kwamba huyu jamaa amezaliwa katika familia ya millionaires. Kwa hiyo baba yake ni millionaire, pesa amezaliwa akazikuta, lakini sasa hivi kwa sababu yeye mwenyewe ni mtafutaji na anatumia kipaji chake cha muziki, anapiga pesa kupitia muziki anaofanya. Kwa hiyo hebu angalia vizuri video hii na subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.